Kudanga lina maana gani haswa? Hilo neno kudanga, alafu vile vile jamii hilo neno wanalichukuliaje? Mama yake nani vile?
Mama enzi yao.
Eh?
Mama enzi yao.
Mama Nzi?
Mama enzi yao.
Mbona wewe mwanao unampa jina gumu hivyo kada za kienyeji?
Jina zuri sana hilo.
Jina zuri. Haya, mimi nitaka utuambie sasa. Wakina mama, ukisikia mama mwenzako akipita foto unamwambia yule mdangaji, yule mama mdangaji sana. Wewe ukisikia hivyo unaelewa nini?
Yaani nikisikia hivyo ina maana mtu anamaanisha maraya sana. Ndio maana ya kudanga. Yaani unamaanisha kwamba wanakuona kwamba mtu sio mtu ambaye anadanga alafu hakuna manufaa yoyote. Ndio mtu anaitwa mdangaji. Wanamchukulia tofauti.
Yaani unamchukulia tu yule yupo yupo nini?
Yupo mdangaji.
Aya.
Kumbe mdangaji kuna maana nyingi sana.
Nipe maana, nipe maana.
Mdangaji anaweza kadanga hata wewe uliyeolewa tofauti. Ukamkuta mambo yake yakawa mazuri sana.
Ndio.
Tofauti na aliyeolewa. Sababu aliyeolewa anakaa tu nyumbani tofauti na Mtafutaji.
nyumbani, mtafutaji.
Yaani yule mama ambaye mtafutaji, mwanamke anajiamini, mtafutaji. Anaokota maokoto.
Sawa. Bibi, mambo?
Poa.
Hebu nisogelee hivi kidogo na mimi nioshoshe vinyota vyangu. Na vinyota vyangu vika vimelala hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Twalibu Ismail.
Zainabu Twalibu Ismaili. Mlokole pambe hatari?
Hapana.
We mlokole?
Hapana. Mimi Muislamu bwana.
Ah, Zainabu Twalibu Muislamu.
Twalibu Muislamu.
Hebu niambie kidogo taarabu yote unayojua.
Taarabu kaona mambo yapo huku, taarabu imo, taarabu imo, kaona mambo yapo huku. We utaumiza roho.
Umepika?
Nimepika na nimekula hapa, ndo maana nimechangamka. Kula ujue povu la mdomo lingenitoka.
Haya, ukisikia mwanamke anaitwa yule mdangaji, kwanza unajisikiaje ukishasikia mtu anasema yule mdangaji?
Mimi mtu nikisikia ameambiwa mdangaji, nafsi inaniuma. Kwa sababu haelewi maana ya mdangaji au anajiloposha loposha tu. Upo.
Ndio.
Sababu mdangaji, neno mdangaji. Yaani tuwaulize labda wanaong'ang'ania watoto wenzao au kama msichana wa mwenzao anamwambia mdangaji, watuambie maana yake. Mimi najua mdangaji mtafutaji. Umeona? Mtu na utafutaji upo aina nyingi. Kabeba vitumbua, kaenda kuuza, kabeba mchicha, kabeba matunda. Umeona? Ndio maana udangaji. Lakini hao wenzetu udangaji wakwambia oh maokoto, si udangaji, uende sijui Sinza, uende sijui Kinyerezi, uende sijui wapi. Au mimi naona waongo wote.
Wanayazua tu akuyazua.
Wanayazua tu udangaji maisha yako, na kama kweli mdangaji, danga la bwana yako nyumbani. Kama kweli unasema wewe udangaji umalaya, mbona upo ndani na bwana yako? Afu kesho unaenda kwa bwana mwingine. Wewe umedanga kweli? Au si ndio uongo wenyewe huo?
Kwa hiyo kumbe kudanga inawezekana ikawa kipaji au fani tu.
Kudanga ni huruka ya mtu.
Huruka ya mtu.
Yaani huruka ya mtu. Umeona, unaweza ukawa na mume ndani na bado unapita unapuyanga. Unaweza ukawa na mabwana si chini ya 15 lakini bado unapita unapuyanga. Umeona? Kwa hiyo ile ni huruka ya mtu. Lakini kwa udangaji, kwa mimi ninavyojua udangaji, udangaji ba biashara ambayo unabeba matunda unaenda kuuza.
Ndio udangaji.
Ndio udangaji ule.
Ah, kumbe ukifanya biashara ule ndio udangaji.
Ule ndio udangaji, kufanya biashara, yani unabeba matunda yako, unaenda kuuza. Unaenda kuuza mantilie, unabeba mboga mwenyewe unaenda unatembeza, ule ndio udangaji kwa sababu hata ukizunguka ukosi riziki.
Unapata na riziki nyingine.
Unapata riziki nyingine huko sijui, lakini riziki ya biashara yako.
Kuna ile nini riziki filmanyati ile.
Hilo mimi nalikataa. Hilo nalikataa kabisa. Yaani riziki inapatikana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unapotembeza tunda Mwenyezi Mungu akwambia alhamdulillah, unapata riziki njiani.
Unapotembeza tunda.
Ehe.
Ndio.
Unapotembeza tena na mboga mboga, Mungu pia anakupa mtu kakuita 500, basi alhamdulillah pia Mwenyezi Mungu unamshukuru.
Ndio.
Lakini wa udangaji mwingine, si udangaji unapita kwa wanaume, unapita ndo eti naenda kudanga, unaenda kudanga unadangiwa wewe bwana. Kudanga hivyo.
Subiri kwanza. Amina.
Hata kwanza nicheke.
Mbona ka shughuli sio yako tena unataka uende kuchukulia mdundiko, vigoma, tarumbeta?
Nimecheka, ibidi nicheke binadamu, maana mambo anasikitisha dunia.
Unawaambia nini sasa leo watu waking'ania yule Amina kapita yule mdangaji kama nini, ndo kama vile ndo wakikuona umecheza kwenye tarumbeta mama umejimwaga, umejimwaya mwaya, anasema pale shughuli ipo.
Kudanga ndo kala nini? Mimi mwenyewe sikatai, sawa mimi mdangaji. Kutokana na maisha ya mtu anavyoenda. Wewe umesoma, una vyeti vyako na kazi zako. Sijasoma. Nimekimbia shule kama darasa la pili sijui. Nitaacha kudanga. Sasa kuacha kudanga ndio maisha yangu niliyoyazoea, yanaonilisha, yanaonivisha, yananiweka mjini. Wewe uliosoma kaa kwenye kiyoyozi. Mie sina kiyoyozi. Nitaacha kudanga nilipe kodi? Nitaacha kudanga mwanangu wale? Nitaacha kudanga mwanangu avae? Au mimi mwenyewe nivae? Kudanga ni starehe ya maisha mimi ninavyoona. Si umenielewa mpaka hapo?
Yaani nimekuelewa lakini nataka nikuelewe zaidi. Kwa hiyo ina maana Amina wewe mdangaji.
Tena mkubwa vibaya mno, na udangaji wangu mimi naangalia. Sio naokoteza, yani ninaangalia. Najua hapa nikienda nachokipata kinaniridhisha. Si umenielewa?
Ndio.
Sio udangaji wangu mimi barabarani.
Nimekuelewa vizuri.
Nilipe nisepe. Mapenzi no. Siku hizi moja moja hiyo hamna.
Labda kaburi.
Time of love tu siku hizi.
Time of love. Ndio.
Na time is money, muda wa pesa.
Ndio.
Si umenielewa?
Mswahili kaongea. Nyie, Mswahili. Tunamalizia hilo. Time is money. Sasa mimi nataka uache kudanga.
Unataka niache kudanga nitafutie msingi wa biashara? Mbona naacha kwani nini? Hivi kutokea mtu kanipa msingi hapa, kama ndo biashara hapa ndo mama ntilie au ndo kanipate kazi sehemu ambayo mwenyewe ananiingizia kipato chakula mwenyewe familia yangu. Nitaendelea kudanga?
Hebu ngojea kwanza. Bibi, mambo vipi?
Poa.
Umemsikia Bibi Amina?
Nimemsikia.
Unamshauri nini?
Yaani mimi namshauri hivi, angeacha tu kudanga. Kwa sababu kudanga kuna kushushia hadhi ya mwanamke. Umeelewa eh? Kwa sababu ukaitwa yule anadanga ni jina baya sana mtaani. Umeona? Japokuwa kudanga wenyewe anaita sijui maokoto, sijui nini. Tafuta bwanako huyu mmoja, ishi naye. Maana ya kudanga haina maana. Kudanga jina baya sana kwa hapa Dar es Salaam na mikoa yote iliyotuzunguka. Ukimaanisha ukaitwa mwanamke yule anadanga, ina maana wewe ni maraya mpaka umepundukia yani. Ndio maana kudanga.
Nsubiri hapa. Mama Msusi.
Be.
Manake kaa pilot wa ndege vile umenuna hatari.
Amna, nipo katika maokoto ndo natafuta.
Kama hivyo nywele kama hizo tena ukisuka hapo akiondoka na kuacha elfu na ngapi?
Hapa nikimaliza kumsuka hapa napata hapa shilingi hapa 5,000, nani hapa shilingi hapa nani hapa 2,000 yangu basi.
Unakula 2000.
2,000 tu.
2,000. Unashauri nini vijana wa leo wanaosema bwana mimi mdangaji?
Yaani neno mdangaji lina maana nyingi. Unaweza ukasikia mtu amekwambia kwamba neno mdangaji, ambaye ni wale ambao wanaosimama barabarani. Ila mwingine neno mdangaji ni kwamba mtafutaji wa riziki kama hivi. Nikimsuka mtu hapa mpaka jioni kipata pesa zangu, mtu hapo tu atakwambia bwana mdangaji yule dada. Kumbe mtu pale hadangi, mtu anatafuta nini? Riziki yake.
Sawa, nimekuelewa. Nataka tulimalize sasa ili swala. Bibie, ushauri wako kwa wasichana wa leo unawashauri nini?
Kwa ushauri wangu wasichana wa leo wabadilike. Tufanyeni biashara huko kudanga, mwisho utakuja kufana malazi bure. Kilichobakia sasa hivi watafute biashara za kufanya. Mbona biashara ni nyingi tu? Kuna mantilie, kuna kama hivyo kujiajiri mwenyewe, unachukua hata sabuni unakopesha, maisha yanaendelea. Mimi ndio ushauri wangu ni huo tu, yani tubadilike, udangaji sio issue.
Wapenzi watazamaji wetu wa Popo Mtaani kupitia chaneli yenu pendwa kabisa ya Chaneli 10. Ili swala lilikuwa zuri. Ehe, mmoja wao akatuambia yeye ndo mdangaji mkubwa, wengine hapa wamesema udangaji kama biashara, wengine udangaji ni hulka wa mtu kutokana na tabia zake. Ila sasa nataka niwarudishie ule mtu wenu dada Hawa akatuambie kinagaubaga udangaji una faida gani na madhara yake ni nini. Show ni moja tu, Popo Mtaani. Upo na mimi Popo wako Kibakuli Mogo Mchungwa Msamboyo wa Manyani, msambaa mmoja tu peke yangu ambaye sina majivuno. Uongo uongo?
Kweli.
Basi wakina mama wenyewe wasona kwamba je nishinde nilale njaa, cha jioni nivumbue. Uongo?
Kweli.
Wanakwambia usimcheke mweupe. Mweupe mweusi.
Mweusi.
Usimcheke mweusi.
Mweusi.
Sasa kwani usimcheke mweusi? Au ndio unaweza ukaja ukakumbwa na madhira ya dunia.
Kweli kabisa, yakakutoa kamasi.
Ikakutoa kamasi.
Swadakta.
Kwa hiyo biliani ujilie.
Biliani ujilie tu.
Hakuna kubwa kwa Mola.
Hakuna kubwa kwa Mola.
Kasema nani maneno hayo?
Hata nimemsahau kwa.
Basi wewe anaitwa Bibi Hadija Yusufu. Basi bwana, acheni mimi nifunge na udugu wangu kama mnavyoona hapa. Kuna msusi na mwingine kasusika. Tulonyoa ndo tumenyoa tena. Na juu tukaeka ile zozo pakone style. Basi ndo hivyo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akijali.